Viongozi wa kanisa katika eneo la Nyanza wamewahimiza Wakenya kudumisha amani na umoja kama msingi wa maendeleo na ustawi wa taifa. Makasisi hao walikuwa wakizungumza huko Ugunja wakati wa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali iliyofanyika katika makazi ya Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi, ambapo walitambua na kuthamini msimamo wa msaada wa Rais William Ruto katika jitihada zinazoendelezwa za kuimarisha umoja wa jamii ya Dholuo. Makasisi hao pia waliwataka Wakenya wote kumuunga mkono Rais William Ruto ili kumsaidia kutimiza maono yake ya kuleta mabadiliko ya kitaifa. Vilevile waliwataka viongozi wa kisiasa kuwa na uvumilivu miongoni mwao ili kupunguza mvutano wa kisiasa katika kipindi hiki cha sherehe wanapotekeleza wajibu wao wa kulijenga taifa.
All Kenyans to cherish peace and unity as the foundational stones for growth and prosperity. We recognize and appreciate the President's supportive stance toward our ongoing quest for Luo unity. This earnest engagement is a statement for his commitment to inclusive nation building. We are persuaded that such leadership, which prioritizes reconciliation and collective progress, will naturally garner the support of our people. We encourage all we meaningful the people of the citizens of Kenya to rally behind a vision for Kenya that promises tangible growth and dignity for all from every walk of life and every political shade.
Wachuuzi.